Asilimia kubwa tuliisubiri sana, siku ambayo tunakwenda kuzindua siku 100 za kubadilisha maisha yetu na maisha ya watu wengine kutokana na programu hii ambayo tunafanya. Tumetenga siku 100 kwa sababu inawezekana kabisa kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine ndani ya hizi siku 100. Uzuri ni kwamba ndugu yangu, wewe ambaye unakuja kujiunga na programu hii, unaenda kukutana na maguru katika industry hii, lakini unaenda kukutana na viongozi ambao tayari wamefanya kazi kubwa sana, wana experience ya kutosha, wana network ya kutosha na tayari wameona kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo sio kwamba tunazungumza haya kama tunaenda kujaribu, hapana. Unaenda kukutana na maguru ambao wameshafanya, na uzuri timu yetu hii mbali ya kwamba ina professionals kutoka industry mbalimbali, lakini pia uzoefu tulionao ni mkubwa na tunafanya kazi kama timu. Hatukubali kumwacha hata mmoja nyuma, lakini lazima na wewe uwe umeamua kuambatana na sisi. Nasema hayo kwa sababu tutakufundisha, tutaelekezana na wewe pia, lakini pia tumeandaa turu zote ambazo zitatusaidia sote kwa pamoja kufanya maajabu ndani ya hizi siku 100 kupitia Forsage BUSD. Sasa kuna mengi utayasikia kutokana na wazungumzaji ambao wapo kwa siku ya leo, lakini nataka nikuhakikishie kama hauna notebook na kalamu, fanya haraka sana, chukua notebook na kalamu ili tuweze kufika kule tunakotaka kufika pamoja. Basi mabibi na mabwana, naomba kwa nafasi hii nimtambulishe mzungumzaji wetu wa siku ya kwanza ambaye atakuwa ni Goodluck Maruma, ambaye atakuja na atatueleza siku 100 hizi ni za nini na zikoje na ni nini tunaenda kukipata. Na baada ya hapo tutakuwa na wazungumzaji wengine ambao pia watakuja kuelezea promotion ikoje hii tunakwenda nayo, lakini vile vile tutapata na namba na vitu muhimu ambavyo vitatupa umuhimu wa hiki kitu ambacho tunaenda kufanya. Basi kwa nafasi ya pekee kabisa, wale watu ambao wengine wanamfahamu Goodluck Maruma, wengine wamfahamu, lakini Goodluck yeye yuko Dubai na hivi tunavyoongea anaongea kutoka Dubai, akiwa tayari ni kiongozi mkubwa ambaye ametengeneza network kubwa sehemu mbalimbali duniani, ukiacha kazi zake ambazo amekuwa anazifanya huko nyuma, lakini tukizungumzia leo biashara hii ambayo tunafanya ya network marketing, ni kwamba ametengeneza team sehemu mbalimbali, lakini pia amefanikiwa kuongoza watu wake kufika mbali. Viongozi wakubwa hapa wanawasikiliza, na kwa sasa niseme Mr. Goodluck, karibu sana. Watu wako na excitement kubwa kukusikiliza, lakini vile vile kupata kile ambacho umewaandalia au umetuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana, na baada ya mazungumzo hayo, baada ya presentation yako, utamkaribisha presenter anayefuata kwa ajili ya mwendelezo huo. Karibu sana.
Mr. Protas, rafiki yangu na business partner, kwanza nafurahi sana kukuona hapa ukiwa na nguvu, lakini kitu ambacho nimefurahi ni kwamba ulikuwa katika majukumu makubwa, ila ikabidi utafute sehemu ukae ili tuweze tukafanya hii presentation yetu ya siku ya leo. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofika hapa tunapoenda kuzindua project ya siku 100 inayoitwa Project 100 Days of Transformation, kwa sababu bila yeye tusingefika hapa, kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Watu wote wanaelewa, watu wote ambao tumepitia katika orientation wanaelewa kabisa kwamba haikuwa kazi rahisi, na pale popote panapokuwa kuna mafanikio makubwa yanakuja, basi na adui muovu na yeye anakuwa achezi mbali. Sasa kitu ninachotaka kuongea siku ya leo, nitakwambia Project 100 Days of Transformation ni kitu gani na ni nini tunachotafuta katika hii Project 100 Days. Alafu nitakuonyesha kwamba hiki kitu kinawezekana ili na wewe Ufanye hivyo hivyo kuanzia leo. Ila sasa ni kwamba sisi hapa ni kundi, yani sio, yani ni watu tumeunganika ambao tuna experience kubwa au tuna experience tofauti katika masuala ya international business, biashara za kimataifa, lakini tuna utaalam katika masuala ya blockchain na tumefanya project nyingi za blockchain katika kipindi cha muda mrefu. Tukaunganika sote kwa pamoja baada ya kufanya utafiti kuhusiana na program iliyopo sasa hivi ambayo imetawala dunia, program ya Forsage. Nitaomba maadmin, ma co-host wote waweze kuadmit watu. Sasa sisi tumeungana kwa pamoja baada ya kufanya utafiti kuhusiana na program ya Forsage Binance. Sasa katika program ya Forsage Binance, kwa hiyo tukaunganisha nguvu wote kwa pamoja, tukasema sasa tusaidie watu wengine kuweza kuielewa hii program ya Forsage, kuitumia program ya Forsage na kupata mafanikio ambayo Forsage imewapatia watu wengi katika kipindi cha mwaka mmoja na wiki kadhaa. Sasa kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba hii Forsage sio kwamba inaanza leo, kwamba tunavyozindua sio kwamba sisi tunaizindua Forsage. Hapana. Forsage ilishafanyika tangia mwaka jana, lakini Forsage ni application ambayo imekuwepo katika program tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Ethereum, baadaye ikaja Tron na sasa hivi ikaja katika Binance. Ilianza tarehe 31, I mean tarehe 1 mwezi wa 6 ndio ilianza, na leo ni tarehe 26 mwezi wa 6. Sasa unaweza ukaona hiyo program ilikuwepo. Sasa sisi hapa ambao ni kundi, yani ni watu ambao tumeunganika kwa pamoja, tumeamua kutumia program ya Forsage, lakini katika kutumia program ya Forsage tumeamua kutoa elimu ya blockchain technology na cryptocurrency katika maeneo tofauti duniani. Umeona sasa? Kwa hiyo utakapokuwa unafanya kazi na sisi, maana yake ni kwamba ukiwa sehemu yoyote duniani katika timu yetu, basi utaweza kupata elimu ambayo inatolewa kila siku katika grupu, kila siku katika individual levels, online na physically. Kwa hiyo unapokuwa pamoja na sisi unakuwa na kundi la wataalam ambalo wamejitoa kuweza kutoa elimu. Sasa siku ya leo hatujaja kufundisha blockchain technology au kufundisha cryptocurrency au kuielezea program ya Forsage inavyofanya kazi. Leo tumekuja kuzindua program ya siku 100 ambayo katika hii siku 100 tutaitumia Forsage kwa kushirikiana kwa pamoja, kwa kujifunza pamoja, na baada ya siku 100 tunataka tupate cryptocurrency nyingi ambazo program ya Forsage inasaidia watu kuzipata. Sasa kwa hiyo natambua kuna wageni wengi wapo hapa pamoja na sisi, lakini tu nataka tu niwaambie mapema kwamba siku ya leo tunazindua program, na baada ya siku ya leo ni kwamba kazi ya kuwafundisha watu itaanza kila siku. Kazi ya kuwafundisha watu itafanyika kila siku. Kwa hiyo kama unataka mafundisho private, kama unataka face to face, kama unataka katika group, utaweza kupata. Sasa hii program ya siku 100 ni nini tunachotegemea kifanyike au ni nini kipo hapo? Ni kwamba Tulianza na maandalizi ya siku 14. Maandalizi ya siku 14. Kwa wale waliokuwepo wanakumbuka tuliita pre-launch, kwa sababu katika program yoyote ni lazima uanze na maandalizi. Wanaocheza mpira huwa wanaanza na pre-season, wanasajili na wanacheza ili ligi ikianza basi uwe umejiandaa. Wanaotaka Pasaka wanaanza na Kwaresma, wanajiandaa. Wanaotaka Idi wanaanza na Ramadhani. Ni maandalizi ya kiroho. Sasa sisi hapa tupo tunaenda katika project 100 days, siku 100 za transformation. Kuna mabadiliko makubwa yatakayoenda kufanyika kifikra, kwa sababu tutakupa elimu, kiimani, kwa sababu utakuwa unaona mafanikio mbele kwa kufanya kazi siku ya leo, na utaweza kwenda kujifunza na kutumia teknolojia pamoja na program ya Forsage ambayo ipo, ambayo tutawaonyesha ina faida kubwa. Sasa katika hizi siku 100 lengo letu ni moja. Hata kwa yule mtu mgeni basi anaweza akaelewa, yani hatoelewa sana, lakini ana uwezo wa kupata kile kitu ambacho nitaenda kumuonyesha. Lakini tunapokuja katika ile technicalities hizo, basi tutakuja kuonyeshana siku kuanzia siku ya kesho. Sasa kitu ambacho tunachoenda kukitafuta katika siku 100, katika siku 100 ambazo zinazinduliwa leo, ila hesabu inaanza kufanyika Jumatatu. Yaani kuanzia leo, kesho tunapumzika, hesabu inaanza Jumatatu. Kwa hiyo ni kwamba katika hizi siku 100 tunataka tutumie program ya Forsage kuweza kupata dola 139,475. Dola 139,475. Sasa inapatikanaje? Itakuwaje kama wewe ulikuwepo katika orientation katika siku zilizopita au umeshakuwa part ya community yetu tayari unaelewa. Lakini kwa wale wageni ni kwamba leo sikiliza, baada ya kesho au baadaye basi utaweza kupata mafundisho yote, utaweza kuona. Kwa hiyo hilo ndilo lengo letu, na hili lengo, hii hela utaipata leo, utaipata kwa kufanya kazi katika siku 100. Hilo ndilo lengo letu. Sasa kwa kukutoa wasiwasi au kwa kukutia moyo ni kwamba hii sio mara ya kwanza sisi umoja huu unafanya kitu kama hiki au project kama hii, na hizi namba zisikuogopeshe. Dola 139,475 sio mara ya kwanza tunapata mafanikio hayo kupitia program ya Forsage. Sasa haya mafanikio tulishayapata kipindi kilichopita, tunaenda kuyapata tena kwa kushirikiana na kufanya kazi kwa mshikamano. Sasa nataka niwaonyesheni tu kitu kimoja hapa katika hiyo Forsage. Mtaweza kuiona hapa hiyo programu yetu ya Forsage. Mtaweza kuona ambavyo ipo kwa kifupi, lakini kila kitu mtaenda kukiona kwa kufundishana, kwa sababu tunatoa proper knowledge duniani kote. Sasa katika hii program nitawaonyesha kitu ambacho kimeshaweza kufanyika. Zimeshapatikana cryptocurrency nyingi sana. Umeona, zimeshapatikana cryptocurrency nyingi sana, kwa sababu kama ukiangalia katika Ethereum zimeshapatikana zaidi ya Ethereum 712,275 members wamepata, ambazo ni sawasawa na dola 100,000, I mean dola 1,262,000 zimeshapatikana. Troni zaidi ya dola, I mean troni zaidi ya bilioni 1.7 kama ukiangalia hapa, umeona hiyo ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 104 Ambazo watu wamepata kupitia programu ya Forsage. Na hii programu ya Binance ukiangalia ni kwamba watu so far tangia tarehe 1 wameshajiunga watu 72,270 including sisi, na haya ndio matokeo ambayo yamepatikana: dola 7,584,735. Sasa hii program hii ndiyo ambayo sisi tumethibitisha, yani tumeiamini na tumethibitisha, na kwa sababu baadhi yetu wamefanya na wamepokea na wamepata, na haya ni baadhi ya matokeo. Kuna watu waliopata dola milioni 1 kupitia program ya Forsage, kuna watu waliopata dola 900,000 kupitia hii program, kuna watu wamepata dola 1,100,000, wengine mpaka dola milioni 8, wengine milioni 5. Kwa hiyo hii ni program ambayo tutakuonyesha inavyofanya kazi. Sasa katika hii program ni kwamba tunachoenda kutafuta sisi, japokuwa kuna watu wametengeneza dola mamilioni ya dola katika program ya Forsage, sisi tunataka kwa watu wote ambao wamedhamiria, ambao watafanya kazi na sisi katika siku 100 za mabadiliko, then waweze kupokea dola 139,475 kupitia programu yetu. Sasa leo tunazindua hii program ya Forsage, hii program yetu ya Project 100 Days of Transformation ili tuweze tukapata. Sasa kuna kitu kimoja tu nataka kuwaonyesha kwamba baada ya kutambua kwamba tunachotafuta sisi ni dola 139,000, nataka tu niwaonyesheni kitu kimoja kwamba hiki kitu kinawezekana, na hii sio kwamba inaanza leo. Hii program inaanza tangia ile siku ambayo wewe ulijiunga au ile siku ambayo sisi tulijiunga, na tutawaelekeza, tutakuwa pamoja, tutafanya kazi kwa wakati mmoja. Sasa kwa wale watu wote ambao wamedhamiria kufanya Project 100 Days, tumeshaelewana na tutaendelea kuelezana. Kwa mfano, ukiwa ili uweze ukapata hiyo dola 139,000, lazima uwe na watu sita ambao utakuwa unafanya kazi nao, partners wako sita ambao wewe utakuwa umewazia zile smart contract. Sasa hii program ina level 12 na zile gharama za zile level mnazitambua, zinaanzia $5, $10 na kuendelea mpaka kufika level ya 12 ni dola 19,000. Sasa kuna kitu kimoja nataka mpay attention hapa, nataka hapa mnipate. Sasa kwa mtu ili aweze kupata dola 100,000 na zile, ni lazima ahakikishe kila level anakuwa na malengo yake, kwa sababu hela unazopokea katika level ya kwanza, level ya pili mpaka level ya 9, level ya 12, ukiziunganisha zote ndizo ambazo zinaenda kukupatia wewe dola 139,475. Sasa ukiangalia malipo utakayoyapata kwa kuweza wewe kufanya kazi na watu sita, ni kwamba yale malipo ni malipo sita. Ndio maana 5 mara 6 ni 30. Level ya pili ukienda mara 6 ni 60, 20 mara 6 ni 120. Kwa hiyo ukienda kote mara 6, maana yake utapokea dola 119,550. Sasa hii hela inahitaji, kwa sababu wewe umetoa hela yako, basi ni kwamba itabidi utoe ili upate profit uliopokea. Maana yake utatoa ile hela ambayo ulikuwa umelipia kujiunga. Ndio maana sasa hapa ukiwa unaangalia ni kwamba ukichukua 30 ukatoa 5 unabakiza 25, ukichukua 60 ukatoa 10 unabakiza 50. Sasa hii hapa ninaonyesha katika lugha ya picha, lakini kila kitu kwenye nani kinaonekana. Ndio maana wewe katika X3 utakuwa na dola 99,625.
Hii hapa ndio dola ambayo wewe utakuwa umepokea katika X3. Kwa hiyo ni kwamba usipoteze muda katika level za chini, kwa sababu katika level ya chini faida yako ni dola 25. Katika level ya inayofuatia faida yako ni dola 50. Lakini ukienda huku juu faida yako kwa mfano level ya 8 ni dola 3,200. Ukienda level ya 12 faida yako ni dola 49,000. Sasa ukijumlisha zote hizi faida zote, maana yake utakuwa na dola 99,000. Na ukija katika X4 ambapo malipo yenyewe ni matatu, utaangalia hizi namba ambazo ulikuwa umelipia utakuwa umepata mara tatu. 5 mara 3 ni 15, 10 mara 3 ni 30. Sasa ukienda mpaka mwisho alafu ukatoa ile hela ambayo ulikuwa umetumia, utajikuta unapokea faida ya dola 39,000. Sasa hii dola 39,000 sasa ukizijumlisha ndipo pale ile namba yetu inapoenda kufanyika. Kwa hiyo hizi namba tutawaonyesha vizuri siku ya leo, unaweza usipate kama ukiwa ni mgeni. Kwa hiyo ukichukua 99,000 ya X3 na 39,000 ya X4 ndio unapata dola 139,475. Sasa hizi kazi tutazifanya pamoja, tutafundishana pamoja. Utapata watu ukitaka face to face, ukitaka watu kwenye Zoom, ukiwa na watu wako wako nje ya nchi, wote watapata hiyo huduma. Sasa nataka tu nimalizie kwa kukuonesha mfano wa akaunti yetu moja ya mtu wetu mmoja. Kuna mtu wetu mmoja, wako wengi, lakini nitachukua tu akaunti moja. Umeona, hii hapa ni akaunti yetu. Sasa hivi tuko wengi, tumeshafika zaidi ya watu 100, na lengo letu tuende karibia hata watu 5,000 katika hizo siku 100. Tusajili watu 5,000, tuwafundishe, tuwaongoze. Sasa ukiangalia hii account, mimi nita log in katika hii account, ni ya mmoja wetu aliyeko hapa, na maana yake hii ni kazi ambayo imefanyika katika wiki mbili za pre-launch, katika wiki mbili za pre-launch. Sasa ni nini kilichofanyika? Nimewaambia kwa mfano lazima ukiangalia katika, nimewaambia hivi, katika ile level ya kwanza ni lazima upate malipo 6. Kwa hiyo ile 5 mara 6 ilikuwa ni 30. Lakini huyu ndugu yeye kaishapokea dola 45. Umeona, dola 45 kaishapokea, maana yake kabla ya siku 100. Kwa hiyo ina maana huyu ndugu yeye tayari kaishavuka yale malengo. Ina maana ile dola 30 kashavuka, ana hela ya ziada. Ukija sasa katika level ya pili, ukija katika level ya pili sasa hapa utakuja kuona ni kwamba tulikuwa tumeona kabisa kwamba yule mtu alikuwa anapaswa kupata dola alikuwa anapaswa kupata dola 60, dola 60, lakini huyu mtu kashavuka kaenda dola 80. Na ukija kwa mfano, ukija katika X4 ambapo tulikuwa tunasema malipo ni matatu, malipo ni matatu. Sasa huyu ndugu ukiangalia sasa malipo matatu, ukiangalia hapa sasa katika malipo yake matatu ambapo alikuwa anapaswa kupata dola 15, kashapata dola 45. Ukija level ya pili alikuwa anapaswa kupata dola 30, 10 mara 30 kashapata dola 90. Ukija hapa, na sio mmoja, hiyo tumechagua tu akaunti moja. Hapa ni 20 mara 20 mara 3, alikuwa anapaswa kupata dola 60, kashapata dola 120. Na sio peke yake, ni watu wengi. Hapa iliyokuwa inafuatia, alikuwa anapaswa kupata dola 120. Ngoja nionyeshe katika inayokuwa inafuatia hapa. Hapa dola 120, lakini yeye kashapata dola 240. Sasa kwa hiyo hichi kitu kinamaanisha nini? Kwamba pamoja na kwamba tumeanza project 100 days zetu, kuna watu ambao tayari wameshaweza kufikia ile level. Hapa alikuwa anapaswa kupata tu 80 mara 3, 80 mara 3 240, kashapata dola 400. Kwa hiyo ina maana huyu mtu sasa ambaye sasa hivi yupo katika hii level, angalia hii level ya 160, ina maana alikuwa anapata katika hii level apate 480, kaishaifikisha.
Na level ya 7 ambapo huyu mtu yupo na watu wengi wetu katika timu yetu alikuwa anapaswa kupata dola 960, kaishafikisha dola 960. Sasa hapa ni kwamba huyu mtu Project 100 Days of Transformation haijaanza, lakini tayari kaishafika level 6 x3, kaishafika level 7 x4, na level zinavyofika ni 12. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sio yeye peke yake, ni watu wengi sana ambao tayari wameshafika katika hiyo program, wameshafika na wako tayari kwenda, na watu wengi sana wanatengeneza fedha katika hii system yetu. Sasa kwa hiyo kama mimi kwa kumalizia ni kwamba lengo letu ni kwamba kila mtu atakayekuwa determined, atakayekuwa na nia aweze kutengeneza dola 139,000. Huyu mtu ambaye nimewaonyesha, yeye ataweza kuzidi, kwa sababu ili uweze ukapata dola 139,000, shughuli inaanzia level 1. Kamilisha malipo ya level 1, upgrade, kamilisha malipo ya level 1, upgrade haraka haraka, malizia pamoja na watu wako, na hicho kitu kitafanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, inawezekana kama wewe ni mgeni ikawa ni ngumu kwa sababu umekuja siku ya uzinduzi. Kuna kazi kubwa sana ambayo ilifanyika na kazi kubwa ambayo ndio inaenda kuanza. Kwa hiyo utakapomaliza hapa, ukitaka kujiunga na timu ambayo inapambana katika siku 100 kutengeneza dola 139,000, basi maana yake tutakupangia schedule, tutakufundisha inavyofanya kazi na utaweza kujiunga na wewe utafanya kazi pamoja na sisi ili tuweze tukafanya. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo viongozi wetu watatuelezea, hatuwezi tukaviongelea leo katika ufunguzi, lakini ni kwamba kwa wale watu wote watakaokamilisha siku 100 pamoja na sisi, watakaofanikiwa, watakaoweza kupata hayo mafanikio, kwanza ya kupata watu sita, kufundisha watu sita kwa kushirikiana na viongozi wengine, na ukaweza kuwasaidia na wenyewe wakafika level ya 12 kama ambavyo nimekuonyesha, au hata kama usipokuwa na watu sita au zaidi au pungufu, lakini ukaweza kupata dola 100,000 katika zile siku 100, basi kuna promotion ambayo imeandaliwa. Hii ni program kubwa sana, hii Project 100 Days of Transformation ni program kubwa sana. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kukuonyesha maana ya Project 100 Days ni nini, ni siku za kazi na tumezimaki kwa sababu project inapaswa kuwa na time frame, na baada ya kukuonyesha ni kitu gani ambacho tunaenda kukitafuta katika Project 100 Days na kukuahidi kwamba utafundishwa na utaelewa, na baada ya kukuambia kwamba hiki kitu kinawezekana kwa kukuonyesha baadhi ya watu katika timu yetu ambao hata siku hazijaanza, yani katika siku za maandalizi tayari wao walishapata ushindi. Basi naomba nimkaribishe Edita ambaye ni kiongozi yuko Dubai, ambaye yeye ataenda kuonyesha promotion kwa wale viongozi bora watakaofika na watakaowasaidia watu wao kufika level ya 12 ili wapate, na wale watu ambao ni maachiva, wale watu ambao wana malengo wamefika, wamepata dola 100,000 katika siku 100. Maana yake tunapomaliza hizo siku 100, basi hizo promotions zitafanyika. Kwa hiyo Edita, karibu ili uweze ukaonyesha hizo promotion kwa watu wote. Asanteni sana na nawatakia usikivu mwema.
Wow. Wow. I say, na natumaini wote hamjambo na mna hamu kubwa. Habarini za jioni, za asubuhi kwa mazingira ambayo mliopo. Manake natumaini kuna wengine ambao wako asubuhi, wengine mchana na wengine ni mida ya jioni. Najua na natambua umuhimu wenu, na naweza nikasema wote mlioko hapa mmekuja kwa sababu mko mna open minded, kwa sababu natumaini kuna wageni wengi ambao mmealikwa na mnashangaa hizi namba namba ambazo zinaonyeshwa onyeshwa hapa ni kitu gani, lakini mpo katika mikono salama, na ninachoweza kusema ni kwamba mmekuja katika muda mwafaka.
muda ambao tunakwenda kuanza project ambayo itakwenda kubadilisha maisha yetu. Kama kiongozi Goodluck alivyosema ni kwamba tunaanza leo, tuna launch rasmi hii project yetu ya siku 100 ambapo kwa pamoja, kwa team, kwa pamoja tunakwenda kufanya kazi kwa pamoja na katika kujisaidia watu wote kuweza kufanikiwa katika kiwango kile ambacho kimewekwa hapa. Kama cha mimi naenda kuonyesha tu promotion, lakini ni kwamba unaweza ukawa na malengo makubwa zaidi ya haya ya. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni usishangae, wengine walishaanza maandalizi, mimi ndo nimekuja leo. Katika Forsage hakuna cha amekuja wa kwanza nani na amekuja wa mwisho nani. Kitu chochote kinachotakiwa hapa tu ni ile tu commitment yako na kuweza kufanya vile vitu ambavyo vinatakiwa. Sasa mimi nitaenda sitakuwa na mambo mengi zaidi, ila mimi leo nataka kwenda kushare kuhusiana na promotion. Natumaini mnaweza mkawa mnaona screen yangu. Goodluck, unaweza mka confirm.
Yes.
Yeah. Sasa kama Goodluck alivyozungumza, hizi siku 100 ni siku kweli ambazo tunakwenda kufanya kazi na tunaenda kujitolea na kujipatia ushindi wa yale malengo ambayo tumekuwa tumejiwekea. Kwa hiyo kuna washiriki wengi ambao watakuwa wanafanya kazi katika level zozote zile, lakini kila mtu najua ana aim kubwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wote au jumuiya kwa pamoja tumeona kwamba ni vyema tukatoa rewards kwa watu ambao wameweza kufikia malengo kadhaa. Kama Goodluck alivyosema, kuna watu ambao wanaweza kufikisha dola 100,000 katika hizi siku 100, watu ambao wanaweza wakasajili watu 6 au labda zaidi ya hao au chini ya hao, na wakaweza kwenda nao wale watu kubebana, kwa sababu tunafanya kazi kama jumuiya kwa pamoja. Basi hao watu wote na wenyewe tutakuwa tuko tunajirecognize pamoja na tunapongezana. Kwa hiyo mimi ninachoenda kushare hapa zaidi ni promotion. Katika kama Gudi alivyosema, promotion tumeona tufanye promotion za aina mbalimbali kulingana na vigezo na masharti ambayo tutakuwa tumeyaweka, tumejiwekea sisi wenyewe. Actually hamna mtu kiongozi mkubwa zaidi ya mwingine, wote sisi hapa ni viongozi na washiriki. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi za simu. Sasa mnaweza mkaona wenyewe smartphone zozote zile ambazo, kwa sababu kuna promotion ambayo nyingine zitakuja kwa ajili ya pesa taslimu, kuna promotion za cryptocurrency. Kwa hiyo utaweza kujisaidia wewe kuweza kuweka hata zile crypto zako. Kwa hiyo kama ni iPhone au smartphone nyingine ambayo utaipenda. Na kama nilivyosema, promotion nyingine ni kuhusiana na cryptocurrency. Najua watu wengi mmesikia na watu wengi mnafahamu, na wale wageni ambao hawajasikia katika hii nyanja, tuko katika nyanja ya new era, digital era, ambapo masuala ya blockchain ndo habari ya mjini. Kwa hiyo katika jumuiya yetu pia tunatambua uwepo na umuhimu wa hizi cryptos. Kwa hiyo kuna watu ambao watatamani kupata pesa taslim, tutawapa. Watu ambao watakuwa wamedhamiria kupata cryptos, kuna Ethereum hiyo ya kwanza, kama mnaweza kuona, kuna Bitcoin, kuna Dogecoin, kuna Cardano, zile top currencies ambazo zipo. Kwa hiyo tunaweza tukatoa pia rewards kwa kupitia hizo. Lakini pia zaidi ya hayo, cha msingi zaidi tunataka ndani ya siku hizi 100, tutakapokuwa tunahitimisha hizi siku 100, basi tutaangalia wale viongozi bora na wale ambao wameachieve ile dola 135,000 ambao Goodluck amesema, lakini tumeweka basi kiwango cha chini kwamba kila mtu ambaye katika siku hizi 100 akaweza kufanikiwa kupata dola 100,000, basi kutakuwa kuna katripu kakuja Dubai kwa kuweza sasa kuweza kupongezana zaidi ya kupongezana, basi pia kuweza na kupata ile special training ambayo tutakaa pamoja kama viongozi na kupongezana. Na tukitoka hapo kuna kitu kingine ambacho tutaweza kwenda kufanya kwa kwenda sasa project bilionea. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, hiyo ndio safari yetu hapa ya Dubai. Kuna clip ambayo nimeandaa, lakini ningeweza kumuomba Goodluck pia aweze kushare kuhusiana na hii project ya safari ya Dubai. Karibuni sana, enjoyini, tuko katika mikono salama. Asanteni.
Wow. Kwa hiyo kama mlivyoweza kuona na mlivyoweza kushuhudia, basi hiyo ndio reward ambayo tutahitimisha. Hakikisha wewe na timu yako hauiachi nyuma, kwa sababu katika hizi siku 100 kushikana kwa pamoja kama ulivyoona katika hiyo clip, togetherness, team play ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo nawakaribisha Dubai, natumaini tutaonana. Nawatakia jioni njema. Karibu msemaji mwingine anayefuatia. Asante sana ndugu Protas.
That's amazing. Asante sana kiongozi Edita. Makofi kwako tafadhali. Okay, that's good eh. Yeah, kwa hiyo nafikiri kila mmoja ameona mambo mazuri ambavyo ameelezea kiongozi Edita hapo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kufanya safari ya kwenda kutazama mazingira hata ya kibiashara yakoje, kupata experience mpya. Lakini kwa nyongeza pia kiongozi mmoja hapa aliwahi kuzungumza, kwa wale ambao ni kitu kizuri, kwa wale ambao wako katika uchumba na wanakaribia labda kufunga ndoa, ile honeymoon ile. Kama umepanga kufanyia hapa Afrika Mashariki, labda huko Afrika Mashariki tunaweza tukabadilisha ikafanyikia Dubai. Kwa hayo yote ni mambo mazuri ambayo yatatokana na kazi nzuri ambayo itafanyika ndani ya hizi siku 100. Asanteni sana viongozi mliotangulia, na sasa hivi tunamkaribisha kiongozi mwingine guru sasa kwenye mambo haya tunavyozungumzia internet, blockchain, na ni bahati sana kuwa na mtu huyu kwa sababu kuna vitu vingine timu nyingine hazivipati kwa sababu ya watu ambao wako nao, lakini sisi tunavipata kutokana na huyu mtu ambaye wengi labda hapa mnamfahamu, kiongozi Joseph Minja, ambaye knowledge yake juu ya haya mambo ni kubwa sana. Na kwa kweli kama uko hapa na ulikuwa hujafanya maamuzi ya kujoin na timu hii, sijui cha kusema, lakini kila aliyeko humu ana bahati kubwa sana, kwa sababu mbali ya kwamba tunafanya na kupata pesa, lakini kuna vitu vikubwa sana tunajifunza kupitia trainings mbalimbali ambazo zinafanyika hapa. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, lakini nimkaribishe Joseph naye aje atupe machache ambayo yuko nayo ametuandalia kutokana na kile ambacho tunakwenda kukifanya, yani siku 100 za kubadilisha kabisa maisha yetu na maisha ya watu wengine. Asanteni sana, na niseme kiongozi Joseph, karibu sana.
Ya, shukrani Protasi na shukrani viongozi wote ambao mmeshaongea. Good luck Eva Edita, na labda ningewasalimu wote ambao mmehudhuria katika webinar hii. Ni online meeting ambayo tumeifanya kwa sababu ya kuzindua hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya. Yes, ndugu zangu, sijui nisemeje, niko excited, seriously speaking, niko excited na furaha kubwa kwa hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya kwa pamoja, kwa sababu tuko katika dunia nyingine kabisa, tuko katika ulimwengu wanaita wa kidigitali, ulimwengu wa tehama, sawa sawa, ambapo vitu vingi ndio vinahamia huko. Kwa experience mimi niko kwenye mambo ya tehama kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 na kitu niko kwenye tehama na nimevishuhudia vitu vingi. Ndio maana kuna wakati naweza nikasema naongea kutoka huko, hivyo vitu vilivyofanyika. I'm talking from it, not I'm talking of it. Naongea kutoka kwa kile kitu ambacho nimekiexperience. Kwa hiyo na moral authority ya kukiongelea kitu ambacho umekipitia, sawa sawa. Kwa hiyo hiki kitu ambacho tunakifanya kwa sababu kubwa sana ambazo zimeweza zikaelezwa na Good Luck na pia Protasi.
Hiki kitu kwa juu juu tu, ambapo kwa yule mtu mpya ambaye amekuja kwa siku ya kwanza, mara nyingi tunapenda kuwafahamisha ili waweze kukijua ni kitu gani, kwa sababu yes, kuna vitu vingi ambavyo kwenye vile vitu vya online, wakisikia mambo ya cryptocurrency na online, anajua wengi huo ni wajanja wajanja. Hapana kabisa. Hiki ni kitu ambacho ni kipya, ambacho ni dhana, usually nasema ni dhana, ni concept ambayo haijawahi kuwepo katika ulimwengu wa kidigitali, ambayo dhana hiyo sasa imeunganisha dhana mbalimbali nyingi. Mara nyingi napenda kushare screen ambapo kile nachokiongea upate kukipata kwa kidogo, ili kiweze kikasimenti, kikaweka msisitizo wa kitu gani tunakifanya na kwa nini ukifanya, kwa nini uwe pamoja na sisi. Kwanza kabisa kitu hapa ambacho tunakitafuta, hii platform ya Forsage ni platform ambayo sisi ambao ni watumiaji tunaweza tukalipwa, tukapata malipo ambayo yanaitwa crypto dollar. Sio dola ambazo hizi ambazo tunazijua ni cryptocurrency, lakini ni dola za cryptocurrency ambazo ni sawasawa na cryptocurrency. Kama unaweza kujua, hiki ni kitu kipya na kinaongelewa sana na hata kuna nchi mbalimbali imeweza kuiongelea. Na kwa nini tunafanya kitu hiki? Ni kwa sababu kuanza kutumia hii program, kiingilio chake mimi nasema ni kiingilio hii, ni gharama yake ni ndogo sana, ambayo kiukweli kabisa mtu yeyote ambaye anadhamiria kufanya au kuweza kupata mafanikio anaweza aka-afford, kwa sababu hii platform ni ya kuweza kutimiza malengo yako na ndoto yako na ndoto zako. Sasa ndio maana hapa tumeweka na malengo ambayo tunataka kutimiza kwa pamoja, lakini tunatambua kabisa kila mmoja mmoja na malengo yake na ndoto zake, dreams and goals, lakini tunashikana mkono kwa pamoja. Na muhimu zaidi, vyote ambavyo vinapatikana katika hii platform ya Forsage vinaenda kwa watumiaji, kwa participant, kwa wale washiriki. Hakuna hata chochote ambacho kinapatikana hapa kinaenda kwa mtu mwingine. Hauwezi kumdanganya mtu yoyote kwa kutumia hii programu, kwa maana ya kumskamu. Na wewe unakuwa una umiliki wa hiki kitu ambacho tunakifanya kwa individual level, kwa maana ya kwamba miamala yote ambayo inafanyika hapa utaifanya wewe kwa kutumia tunaita mkoba wako wa kidigitali au digital wallet ambayo unaitumia. Hii program kwa teknolojia hii, sitaki kwenda katika ufundi au technical part, ni kwamba hii program haina mmiliki, ina watumiaji lakini haina mmiliki. Unajua kuna kitu ambacho ukikiongea kwa mara ya kwanza, mtu akikusikia akakwambia kitu ambacho hakina mmiliki, ni kama umesikia cryptocurrency Bitcoin haina mmiliki, ina watumiaji wa hiyo sarafu ya kidigitali ambayo ni Bitcoin, na Bitcoin na sarafu nyingi tu zipo za kidigitali, kwa maana ni decentralized platform, haina mtu wa kati. Sawa sawa. Programu zote ambazo tumezifanya zina mtu wa nyingi sana, zinakuwa zina watu wakati, na malipo yake wewe unakuwa una umiliki nayo, na kila kitu wewe ndio unakuwa una ufunguo wake, na kila kitu kiko wazi kabisa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kwa kuitumia hii platform, na mengi zaidi tutaelekezana kwa wale ambao wanaingia katika hii program. Sasa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho nitaka kukiongelea kwa juu juu, ili kuweza kukutoa wasiwasi mtu ambaye unakuja mara kwanza ukitaka kufananisha na vitu vingine. Hii sio kampuni ya network marketing. Hii ni project au ni dhana ambayo inatumia sehemu yake ya hiyo mambo ya network marketing. Hii sio uwekezaji. Kuna dhana ambayo inatumika ni tofauti kabisa, ni ushirika huu wanaita group economy. Unajua fedha mara nyingi zote zinakuwa kwa watu, zinapatikana kwa watu. Kwa hiyo lazima mshirikiane kwa pamoja ili uweze, kama kukiwa kuna ushindi kwa wote, win-win, mnaweza mkafanikiwa sana. Na numbers zile figures amezionyesha Good Luck, kwa ukiwa mara ya kwanza unaweza ukawa hujazipata vizuri, lakini ukiwa nasi utazipata vizuri sana kabisa.
Sawa sawa. Sasa mbali na hicho ambacho nimekiongea, kwa nini ufanye hiki kitu tunasema ufanye? Mara nyingi napenda wewe ujiulize, Goodluck amekwambia hiki ni nini, alafu kinaenda wapi? Amekuonyesha na namba, kuna watu wamefanikiwa na sisi tunataka kufanya nini, na wewe sasa utapata nini? Amekuonyesha pia utapata nini. Unajua vitu vitatu ambavyo ni muhimu kwa mazungumzo yote ambayo tunazungumza ni nini, kinaenda wapi, alafu na wewe utafaidika na nini. Sasa faida ambayo ameonyesha ni kubwa sana, na naipenda kuidadavua kwa kuirahisisha kwa mtu ambaye ni mgeni kwa kitu ambacho tunaenda kukifanya. Kuna screen ambayo mara nyingi naishare, tena nawaambia watu hebu ipige picha hii uweze ukaiona vizuri. Hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya kiukweli kabisa, ndio maana tunataka muda wako, tunataka ushirika wako na bidii yako iwe pamoja na sisi tunaofanya kwa pamoja, kwa umoja huu ambao tunaofanya, ili uweze ukapata matokeo ambayo labda wewe utastahili hayo matokeo. Hii program Goodluck ameonyesha numbers au hesabu kubwa sana kwa watu wengi. Labda kwa mara ya kwanza akiziona hizi anaweza akasema da, hizi dola 100,000 ambayo ukiweka mathalani kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 200 na kitu, ananiambia siku 100, labda inaweza ikavuka uwezo wa kutafakari au kufikiria, kwa sababu labda haujawahi kuipata kwa miaka 10 ya mihangaika yako. Labda kuna wengine wameipata, lakini wewe hujawahi kuipata. Lakini inawezekana kwa sababu imepatikana na baadhi ya sisi ambao tunashiriki tumefanya project hizi na zimepatikana, tumepata kile ambacho tunakiongea, kwa maana tunaongea kutokana na kile kitu ambacho tumekifanya, kutokana na experience. Ndio maana tunasema tutashirikiana kwa pamoja, sio kitu ambacho tunakianza leo. Na unaweza ukaibadilisha kwa currency ambayo unayoitaka wewe, kwa sababu tunaenda kupata malipo ya crypto dollar yale ambayo ni sawasawa BUSD product, project ya Forsage BUSD, dola moja ni sawasawa na USD moja, ambayo kuna kiongozi mmoja hapa alikuwa anasema napata tatizo sana kupata kuzinunua hizi BUSD, zinatafutwa sana. Ukisikia cryptocurrency zina uhitaji mkubwa. Mmoja wapo nafikiri huyo alikuwa anaongea kwenye chati, kama unaweza kuiangalia, zinapatikana. Ina maana kama zinatafutwa, ina maana hata wewe ukiwa nazo kimsingi unaweza ukamuuzia yule mtu ambaye anazihitaji. Sawa sawa. Lakini kwenye project hii Goodluck amesema 100,000. Kuna yes, kuna watu ambao tuko tofauti. Kuna mwingine anaweza akawa na ubavu mkubwa ambayo ndio shabaha yetu, ndio malengo yetu, kwa kila mmoja aweze kufika katika target ile. Lakini kuna mwingine mimi naweza nikairahisisha sana. Wanasema ndoto inapendeza ikawa kubwa ya kukutisha, ya kukuskea, lakini ikawa believable, ikawa inaaminika. Ukiangalia unasema inaaminika. Mimi napenda kukuaminisha kwa kuwekea namba ndogo tana, si figa ndogo, ni dola 80,000 tu. Kwa kuna njia mbalimbali za kuweza kufanya hii project. Dola 80,000 hii imepatikana na imeshawahi kufanya huko juu, na tunaweza tukaona viashiria hata kwa kabla ya project kuanza, kuna watu wameshafikia, wamezidi malengo katika ule utaratibu ambao tumeweka wa kuenda sequentially, yani kiutaratibu mpaka kufikia siku 100 utaifikia hiyo iko kiwango. Lakini mimi nitaweka dola 80,000 tu, ambayo ni ndogo sana, ni kiwango cha chini kwa mtu yoyote ambaye yuko huku. Ukiifanya hii kwa 100% hii project, na kueleza kwa nini uifanye, ukifanya kwa 100%, ukijitoa muda wako, time yako, ambayo ni muda, bidii na kazi ambayo itafanyika pamoja, hutaifanya peke yako. Ina maana kiukweli kabisa kwa mtu ambaye anapata malipo au mapato ya dola 1,000 ambayo kwa Tanzania nafikiri ni milioni 2 na kitu, sawa sawa na laki tatu nne huko, ambazo ni hela nyingi sana kwa mtu wa Kitanzania. Labda Kenya ni zaidi ya kiasi fulani, unaweza Kuweka zile number calculation hapa kwenye spreadsheet. Ni kazi ambayo unaweza kuifanya kwa miezi 80. Dola 80,000 sisi tunakuambia uifanye kama unapata dola 1,000 moja kwa mwezi, ni miezi 80 ambayo ni sawasawa na miaka 6 point something, karibu na miaka 7. Sawa sawa. Sasa hapo ambapo utajitoa kwa 100% kwa kiwango ambacho nimekiweka, nimekionyesha kwa ajili ya kuweza kufanya akili yako uelewe kile kitu tunachokifanya. Hata kama ukashindwa ukaweza kupata 50% tu ya hiki kitu tunachokisema, kimsingi ukipata 50% ni miezi 40, ni miezi 40, ni dola 40,000, ni miezi 40, na ambayo ni miaka 3. Kuna wakati mwingine nasema hii ina thamani, unaiona hii namba ambayo mimi naiona ni sawasawa na dola milioni 93. Hata kama wewe, kuna mmoja kiongozi mmoja alisema da, hii mimi naona ni ngumu. Yaani unajua unaweza ukajitoa kwa kitu kwa darasani hata ukapata 25% katika 100 ni dola 20,000 ambayo ni milioni 47. Hata yani kuna wakati naweza nikaenda asilimia hata 10 tu ni dola 8,000 ambayo ni milioni 18, miezi mitatu, siku 100. Sasa kweli kabisa utasema ninashindwa. Unajua sometimes kuna rafiki yangu mmoja anaweza kusema, ananiambiaga, anasema kama utashindwa, hebu jaribu kutafuta mtu akuombee, labda kuna kapepo kamoja kanaweza kakakusumbua. Pepo ya wanasema ile ya umaskini. Kiukweli kabisa hata ukienda 5% na diriki ni dola 4,000 ambayo ni milioni 9, miezi mitatu ukigawanya kwa kila mwezi mwezi ni kiasi kikubwa sana, ambapo kuna watu ambao tayari almost wana achieve hii kwa na akaunti ambayo imewekwa haijafika hata siku 100. Sasa kuna sababu kubwa sana nawaambia watu tunaelezana, tunasema ina thamani ukiangalia ushiriki wako na kuto kushiriki. Usiposhiriki guarantee unajua hautapata kitu chochote, lakini ukishiriki una uwezekano wa kupata milioni 9 ambayo ni kama milioni 3 kwa mwezi. Sawa sawa, ni kiasi ambacho pia ni kikubwa. Kuna wakati nadiriki hata nikasema 1% kwa sababu hakuna asilimia 0. Nasema 1% hiki tunachokisema, tena kiwango kidogo ni milioni 1,800,000, ni kama laki ngapi? Laki tano sijui, laki kwa mwezi, gawanya kwa tatu nafikiri naweza kwa tano. Kama kufanya kitu ambacho sio ongezeko ambacho utajifunza mambo, unafunza mambo ya kikundi, mambo ya na tunaambizana kila siku, mambo ya haya ya elimu ambayo ya kisasa mpya. Good luck inaona na niangalia na manake ana hasira, nasema mimi sitaki kano na nakupa imani, ubilivu, yani uamini kwamba hiki ni kitu kinawezekana na kimeshawezekana. Hata siku 100 haijafika kuna watu wamefanya hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, sema hii project kubwa sana kwa watu wenye ndoto ndogo na malengo madogo, kwa sababu hata kama una lengo la milioni 1 kwa mwezi, kwa miezi mitatu, ukimaliza siku 100 unaweza kuipata. Lakini zaidi ambacho ni cha muhimu zaidi ni kile ambacho editor amekionyesha, ni kwamba unaweza sasa, wanasema topping ile ice, top of the ice, ile cream ile, unaweza baada ya kupata hiki, kwa wale ambao ni achiever, wale ambao viongozi watajituma kikweli kweli, wakapata trip, wakapata exposure, wakapata mafunzo makubwa, wakapata kujua, kutanua sasa wigo wao wa hata ndoto zao, kwa sababu ukikaa sehemu ambayo ndoto yako ina ndogo, ina watu wenye ndoto ndogo, na wewe utafikiria hivyo hivyo. Ukikaa na watu ambao wenye ndoto kubwa, utafikiria vitu vikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka kuonyesha kile kitu ambacho ni hicho hicho kimeonyeshwa, lakini Tuweze kutengeneza maana zaidi, na kuna vitu vingi kweli kabisa vya kuongea, hatuwezi kumaliza katika siku hii moja, ingawaje tunaviongelea, vitaongelewa zaidi. Na katika hii project tunavyoanza, vyote hivi utavipata kupitia yule mtu ambaye amekualika, viongozi mbalimbali ambao tupo tunafanya nao kazi. Utaweza, kuna miongozo mingi sana ya jinsi ya kuifanya uweze wewe, tuangalie kuna option mbili, fanya we pamoja na sisi au tuangalie baada ya siku moja, labda uwe shuhuda wa kile kitu ambacho tulikuwa tunakisema. Kwa hiyo shukrani sana viongozi kwa kunisikiliza. Na rudisha mic kwa Protas.
Asante sana, asante sana kiongozi Joseph. Nafikiri sote tumepata mambo mazuri pia ambayo ametuandalia kwa ajili ya hii siku ya leo. Pongezi nyingi sana. Na kwa kweli kama ambavyo tumekuwa tunasema siku 100 dola 139,000, dola 140,000. Lakini je, utakosa kwenda hata nusu ya hiyo? Utakosa kwenda hata robo ya hiyo? Wakati mtu mwingine ametengeneza dola 150,000, wewe labda kutengeneza dola 10,000, 20, uweze kutengeneza milioni 20, milioni 50, itakushinda. Nafikiri hesabu nzuri ametuonyesha kiongozi Joseph. Mambo makubwa yanakuja. Kitu muhimu kabisa ni wewe kuanza wakati huu. Acha kusubiri kwa wale ambao hawajaanza na wale ambao wameshaanza, acha kwenda mwendo wa kinyonga. Tukimbie pamoja kwa ajili ya mafanikio makubwa. Sasa wakati tunaenda kumalizia webinar yetu ya siku ya leo ambapo tunafanya launching ya programu yetu hii, naomba nimkaribishe kiongozi mmoja ambaye ameanza na tayari anafanya vizuri sana, aje atuambie mambo mazuri kwa ajili hasa ya wale ambao wanaanza program na wanaweza wakakimbia na sisi pia, na wale ambao tunaweza tukawasaidia kupush, lakini vile vile kwa wale ambao tayari wako ndani ya program lakini pia wanahitaji motivation ili waweze kusonga mbele. Kiongozi Darius, nafikiri utakuwepo hapa uweze kuzungumza na wadau walioko hapa waweze kukusikia. Karibu sana. Naamini unaweza ukakaribia. Karibu sana Darius.
Asante, asante Protas.
Unaweza ukaongeza sauti kidogo kiongozi?
Aha, sasa unanisikia?
Yes.
Unanisikia?
Okay, lakini sauti okay, sawa, tunakusikia, endelea.
Labda nitoe hii headphone.
Yes.
Sasa unanisikia?
Yes, sasa super kabisa.
Samahani, nimeziba picha kwa sababu niko usiku na umeme umekatika hapa. Kwa hiyo mtanisikia sauti, si ndio?
Haina shida.
Sawa.
Sawa.
Kwa kweli mimi binafsi nimeweka malengo makubwa na nina ndoto ya siku 100, sio ndoto ya siku 2 au 3. Na within 2 weeks hizi ambazo tayari nimeachieve watu 7 ambao nimewaunganisha, na bado nimeandaa mazingira ambayo chini ya kila mtu wangu atakuwa na watu, na nashukuru kwamba katika timu yangu wapo watu ambao wanaelewa malengo yao. Kwa mfano, yupo dada mmoja anaitwa Stella, tayari ana uhakika wa kuwa na watu 4, na wapo wengine wanaweza kuwa na watu wawili au watu wawili au mmoja, na wengine wana matazamio. Kwa hiyo kwa kweli kwenye timu yetu tumejipanga, ingawa changamoto hazikosekani. Penye mafanikio pia pana changamoto. Kwa hiyo unakuta labda mmoja miongoni mwenu au nani akawapa negative fulani fulani, lakini mimi na timu yangu tumekaza macho mbele kwamba tuangalie tunaelekea wapi na tunajua tunakoenda. Na uzuri ni kwamba hatujaachwa peke yetu. Juu kuna Mr. Maruma, Mr. George, mpo ndugu zangu ninyi ambao mmeamua kwamba Hamwendi peke yenu, tunashikana mkono. Sasa kwa nini tuwe na hofu? Basi mi naiomba timu yangu na wawekezaji wote ambao wako hapa waweze kuweka malengo na wasiyumbe chini ya hali yoyote, waweke 100 days, sio wiki 2, mwezi mmoja, 100 days ni muda mfupi sana, miezi 3 ni muda mfupi. Wacha tuangalie pale na sasa, angalia within 2 weeks kama sisi tumeachieve those goals, fikiria miezi 2 tutakuwa wapi? Na ninapenda wote tuweke goli hilo chini ya hali yoyote. Asante.
Asante, asante sana kiongozi Darius kwa maelezo mazuri sana. Ndugu zangu, Darius na wengine ni baadhi ya viongozi ambao wamefanya vizuri sana. Yaani hivi tunavyomwita yeye, kuna viongozi wengine wengi wamefanya vizuri sana, lakini sasa muda ni mfupi, hatuwezi kuita watu wote. Lakini unaweza ukaona ndani ya wiki 2 ametengeneza pesa ambayo kwa mtiririko huu akienda nayo, unavyozungumzia hiyo dola 130,000 atakuwa alishaipita vibaya sana. Hizo ni wiki 2, na umeangalia idadi ya watu alionayo. Ameongelea huyo partner mwingine ambaye yuko naye tayari kuna watu 4 just in 2 weeks, lakini fikiria miezi 3, kazi kubwa itakayokuwa imefanyika ni kiasi gani? Mabibi na mabwana, tunaongea hivi sote kwa pamoja, baada ya miezi 3 tunataka kuona mafanikio, tunataka kuona results za kila mmoja. Tukisema tunaenda sehemu, hakuna kuanza kufikiria mawili matatu. Tukisema tunataka kufanya 1 2 3, hakuna kuanza kufikiria sana, ni kufanya moja kwa moja. Basi mzungumzaji wetu wa mwisho ni kiongozi ambaye amekuwepo kwenye industry kwa muda na ana uzoefu mkubwa sana, lakini vile vile amesaidia watu wa rika zote, wadogo, wakati wakubwa, wote kubadilisha maisha yao kupitia mfumo huu tulionao. Na sasa hivi mbio ambazo tunakwenda nazo, ana timu ya watu ambao amesema nitakimbia na timu hii mpaka tuhakikishe mwisho wa siku hizi 100 kila mmoja kwenye timu yote amefikia yale malengo. Naomba nimkaribishe kiongozi kiongozi John ili aweze kuja kuzungumza na sisi. Kiongozi John, karibu sana. Watu wana hamu ya kukusikiliza.
Yeah, asante sana Protas na wote ambao wametangulia kuongea. Good luck Eva Joseph na kiongozi aliyetoka hapa. Mimi nachotaka kusema ni kwamba ili tuendelee tunahitaji tool, tunahitaji nyenzo, lakini vile vile tunahitaji mbinu. Sasa tool tunayo, nyenzo tunayo. Nyenzo ni smart contract. Nyenzo ni namna ambavyo tutazipata hizo smart contract. Lakini tuna mbinu ambazo tumejiwekea kama kikundi, kama grupu, kwamba kwa namna ya pekee tunajiwekea namna ya kufundisha watu, namna ya kuwafanya watu waijue kwanza hii technology, lakini vile vile namna ambavyo tutawafanya watu wafanikiwe. Tunasema katika hali ya kawaida tunasema hivi, unajisikiaje? Unajisikiaje wewe ukimsaidia mtu afanikiwe na wakati wewe unajifanikiwa? Zile shida ambazo pengine ungekuwa umefanikiwa mwenyewe, wale watu wangetaka msaada hautakuwepo kwa sababu wote mngekuwa wamefanikiwa. Namna pekee ambapo tunaenda pamoja ni kwa kutumia Forsage. Hii ndio njia pekee ambayo unamsaidia mtu afanikiwe wakati na wewe unaendelea kufanikiwa. Hakuna njia nyingine. Sasa katika teknolojia tunasema sasa hivi tuko kwenye dunia ya automation. Kila kitu kiko automatic. Lazima tutegemee teknolojia itufikishe katika hayo maendeleo ambayo tunayataka. Na teknolojia ambayo imekuja blockchain, kupitia hizi cryptocurrency ndio namna pekee ambapo tunaweza tukafanikiwa. Kwa kumalizia nasema hivi, siku 100 sio nyingi. Hivi unafikiri siku 100 ni nyingi? Siku 100 sio nyingi kabisa. Una uwezo wa kufanya vitu vikubwa ndani ya siku 100. Chukulia Unapata dola zaidi ya 50,000 au dola 100,000 ndani ya siku 100, kazi ambayo ungeweza kuchukua hata miaka 10 au 15 kuitafuta. Ni kitu ambacho ni cha kipekee. Tushikamane, tutegemeane, tufanye kazi kwa pamoja. Alafu hii kazi imekaa vizuri sana. Wote tunafanikiwa kwa sababu tunafanya kwa pamoja. Hakuna namna ambavyo mmoja anaweza kafanikiwa bila kufanya na mwingine. Kwa hiyo tushikamane, tukomae kabisa, tuseme hakuna namna ya kufanikiwa. Tumepewa kitu ambacho wengine labda hawakijui. Na tunasema hivi, usisubiri kila kitu kijulikane ili ndio ukifanye. Wai wakati fursa imeanza, ili ukienda unafanikiwa zaidi, kwa sababu wengine wanavyokuja wewe tayari uko vizuri zaidi, umeshajua changamoto, umeshajua kila kitu. Usisubiri kila kitu kiwe obvious, eti wewe ndio uingie. No, no, no. Subiri, wanza kitu wakati kina moto. Sasa moto ndio umeanza, na sisi tupigane, tupambane, kila kitu kikae vizuri. Mimi kwa hayo nasema karibuni sana, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge timu zetu, lakini mwisho wa siku wote tufanikiwe. Asanteni sana, na kurudishia tena Protas.
Asante sana, asante sana kiongozi John. Na mara zote unapozungumzaga huwa unaacha hamasa kubwa sana kwa watu wote waliokusikiliza. Viongozi, hakuna haja ya kupoteza muda, amesema kiongozi John. Tupige kazi from day one. Siku 100 sio nyingi. Kesho tutasikia siku 5 zimeisha, siku 7, wiki, mwezi, siku 100 zimekatika na mafanikio yanakuwa yanaonekana kulingana na kiasi cha pesa ambacho umekitengeneza ndani ya project hii. Kama ambavyo tumesema awali, zana zote za kazi za kukusaidia wewe kufika kwenye malengo ambayo tumesema ziko tayari. Viongozi watazigawa hizo tools kwa watu kulingana na qualifications ambazo zimewekwa. Team ziende kufanya vizuri, lakini pia kila mmoja ahakikishe kama kuna kitu kiongozi amesema kwamba hatua fulani, ili upate kitu fulani lazima ufikie hatua fulani, ni vizuri sote tuhakikishe haraka sana tunafikia. Leo tunapiga kipenga, kazi rasmi inaanza siku ya Jumatatu, na hizi ni siku 100 za mapinduzi. Sasa wakati tunakwenda kumalizia, tutamalizia kwa kusema siku 100 za mapinduzi kwa nguvu kabisa. Sote tutasema siku 100 za mapinduzi, tunaanza siku 100 za mapinduzi, siku 100 za mapinduzi, namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwapongeze sana waongeaji, wazungumzaji wetu, speakers wetu wote kwa presentation nzuri, lakini pia ukiangalia kwenye chats huku kuna message nyingi sana, lakini kuna message moja ya Bwana Deodat inasema nitakwenda kwa spidi na kamwe sitarudi nyuma. That's really a very good motivation. Kuanzia leo kipinge kinapopigwa na kazi inaanza rasmi Jumatatu, manake ni speed from day one mpaka siku 100. Kila mmoja na malengo yake na namna yake. Sasa nafikiri tumezungumza vya kutosha, lakini sasa twende kumalizia webinar yetu kwa kusema siku 100 za mapinduzi, na tutakuwa tumepiga kipenga tayari kwenda kuhakikisha tunafikia malengo hayo. Basi
Tunasema mara ngapi? Tunasema mara ngapi?
Mara tatu, mara tatu, Yes.
mara tatu. Basi tujiunmute wote tuweke video kwa sababu inakuwa recorded, inakuwa recorded.
Yes,
Kwa hiyo kwenye hii siku ya kihistoria nawe tokea, furahia ili tukiwa tunafunga Ili usiku ukiwa unapata unasema nilikuwepo kwenye uzinduzi.
Weka video.
Weka video, weka video. Jiunmute, jiunmute, jiunmute.
Weka video, jiunmute. Tutahesabu 1 2 3, tutakwenda haya. 1 2 3.
Msinune jamani, furahini, furahini.
Siku 100 za mapinduzi.
Siku 100 za
Siku 100 za mapinduzi.
Siku 100 za mapinduzi.
100 za mapinduzi.
Yeah.
Siku 100 za mapinduzi.
Amazing.
Safi, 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 safi.
Kazi iendelee, kazi iendelee.
Yeah.
Okay.
Safi sana.
Asanteni sana, asanteni sana.